Yo yo, ni aje, ni vipi washikaji zangu, kama kawa Kinyamwezi kabisa, it's a Friday bana, Kinyamwezi we wait, lakini we pull up right now kama kawa. Good thing happen kwa kila mmoja ambaye alikuwa na enjoy na wiki ikaenda fresh kinoma noma. This time around tumemdondosha tena zile back to back, watoto wazuri kama wameongozana sasa hivi bana, tuko na Zandy siku ya leo, na kikubwa ni kwamba yale ma exclusive makubwa kuhusiana na Zandy anaenda kuyadondosha leo. Maximo na mimi ndo naitwa mshikaji wangu, ambia tu washikaji zako kwamba wadondoshe comment yako hapo afu wakae na sisi mpaka tamati mwa kipindi. Renao powered by Ponya Product bana, unakutana na Daktari Joshua Lawrence ambaye anapatikana pale Nane Nane na kwa matibabu mazuri ya changamoto ya jicho. Unafahamu mtoto wa jicho, lakini changamoto hauoni vizuri, vumbi, mwanga wa simu na kusumbua, unashindwa kutumia kompyuta yako ipasavyo. Sasa suluhisho mshikaji wangu ni professional Dr. Joshua Lawrence anapatikana pale Nane Nane. Kwa mawasiliano zaidi mpigie simu kupitia 07 53 333 003 mwisho. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukampata pale, lakini kama ni mwenyeji wa jijini Mbeya, fika pale Nane Nane Darajani, uweze kumpigia simu na utapata huduma bora na salama. Yeah, bana karibu sana. Mimi naitwa Max Muna. Tunalipa bill and then we'll be back after commercial break.
Je, unakabiliwa na changamoto za macho? Ponya Eye Drop hutokomeza tatizo la mtoto wa jicho ndani ya wiki 2. Ni product inayoweza kumaliza tatizo la presha ya macho, glaucoma na matatizo mengine ya macho.
Yes, we back again man after commercial break. Baada ya kumsikiliza Dr. Joshua Lawrence bana, mambo makubwa yamekueleza pale. Cha msingi ni kumpigia simu alafu good thing happen for everybody ambao unakuwa na changamoto hiyo, si ndio? Yeah, as I told you niko na Zandy yuko hapa bana. Zandy tunapiga naye mastori, lakini kuelekea katika session ya kwake ya kuonesha kile alichobarikiwa na Mungu. Yes, Zandy, mambo mzima?
Poa, mzima.
Karibu sana studio Zandy.
Asante sana.
Okay, umeswichi tofauti sana.
Yeah.
Huu muonekano wako tuna utafsirije leo?
Ni mavazi ya Kiislamu.
Okay.
Mm.
First of all ni kwamba kwa nini Zandy?
Zandy imetokana na majina yangu halisi, nikimaanisha Zandi za, yani mi naitwa Zainabu Nindi. Ko nimechukua herufi ya kwanza na mwisho wa jina la ukoo kapata Zandy.
Okay. Familia ya Kiislamu kabisa.
Yeah.
Okay, safari yako muziki ilianza wapi? Madrasa ama katika shule? Muziki ulianzaje?
Mziki nilianza nikiwa shule sekondari. Ni kitu ambacho nakipenda, lakini pia ilikuwa ni kipaji changu na niliamini kwamba siku moja nitakuja kuingia studio, nikatoa ngoma ili nionyeshe watu kitu ambacho nilicho nacho.
Mimi nataka nifahamu siku ya kwanza kujua una kipaji ilikuwaje? Yaani ilikuwaje kuona kabisa mbona hapa mimi na kitu hapa?
Kwanza mi napenda sana kusikiliza mziki hii ya wasanii, lakini pia safari yangu kujua kwamba nina kipaji ilianza pale nikiwa form 3 sekondari kwenye ile mada ya ushairi. Ko kwenye kulikuwa na tukio fulani hivi. Ko mimi ndo nilikuwa naanzisha na mimi ndo niliandika hilo shairi, yani kulingana na mada tuliyosoma, ko nikawa nimezingatia ikawa hivyo.
Okay.
Ko nikaanzia hapo, lakini pia kulikuwa na watu wengine, wanafunzi wenzangu ambao walikuwa na kipaji, kwa walikuwa na jitahidi na ila nilikuwa sijui kutunga kwa sababu mimi naimba na kutunga pia. Nilikuwa sijui, najua kuimba lakini sijui kutunga.
Oh.
Kulikuwa nauliza hivi mnatungaje? Ndio kwa wananifundisha, unatakiwa kwanza upate labda utakiwa utafute idea, alafu pia unatakiwa utafute vimaneno kulingana na hicho kitu ambacho unataka ukiimbia. Kwa hiyo nilianza kwa staili hiyo.
Hongera sana ise.
Asante sana.
Oh, na ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2018.
18. Sio mbali sana.
Sio mbali sana.
Okay, una grow sasa hivi.
Yeah.
Hongera sana ise.
Asante.
Okay, umeenda studio sasa hivi unatoa mangoma lakini pia una shoot, tunaona videos.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Nani yuko nyuma yako?
Nina supporter wangu mmoja anaitwa Jim Makala.
Anaenda kama meneja ama familia?
Ni familia tu, mshikaji.
Na okay.
Anisupport sana.
Mshikaji hapo kidogo.
Yaani namaanisha huyo mtu tumejuana kupitia kwa sababu alikuwa anaona nikiposti kazi zangu Instagram, ko akani DM, ndo mwanzo ulianzia hapo, akawa ananisupport nikitoa kazi Mpaka hivi sasa.
Okay. Kwa hiyo tumweke kama manager ama tumweke vipi?
Ni supporter.
Supporter.
Yeah.
Okay. Bwana, una ukaribu sana na Zuena Platinum.
Hapana.
Oh.
Sina ukaribu naye. Kupitia huyo supporter wangu, yeye ndo anafanya kila kitu na mimi na nimemjua kupitia, yani simjui, sina namba yake na sijawahi kuwasiliana naye. Ina maana huyo supporter wangu ndo
Okay.
anajuana na huyo Zuena.
Okay, moja kati ya ngoma yako Zuena Platinum alijichallenge. Wewe ulivyoiona hiyo? Kwa nini kumtafuta? Kwa sababu tunamuona Zuena Platinum kashajipata namba nyingi kwake. Kwanza ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri. Nijisikia vizuri.
Okay.
Lakini issue ilikuwa hivi, ina maana huyo supporter wangu Jimakala kaniambia kwamba nina watu kadhaa kama Zuena wanaweza wakakufanyia challenge ili kitu kisogee mbele kama hivyo. Ndo akamtafuta, yani kutoka huyo supporter wangu akamtafuta Zuena akafanya challenge.
Okay. Okay. Hongera sana see.
Asante sana.
By the way, nikupongeze kwa ngoma yako ya Asante ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye digital platform zote. Umekuwa ukipenetrate kwenye TV kubwa hapa nchini.
Asante sana. Ndio.
Siwezi kuzimention zote, lakini TV kubwa sasa hivi unapigwa sana. Hiyo kwako wewe imekuongezea kitu gani?
Kwanza imenipa nguvu, pia imenipa yani ujasiri wa kuzidi kusonga mbele, kuendelea kupambana kwa sababu ni kitu kikubwa.
Okay. Ngoma yako ya Asante ina ukweli kiasi gani?
Asante ni ngoma ambayo unaelezea usaliti katika mapenzi, na idea nilipata kupitia kushare story na baadhi ya marafiki zangu, lakini pia kwa kuangalia jamii husika kwa namna ambavyo wanaishi kwenye upande wa mahusiano. Kwa idea ilikuja kitu kama hivyo.
Nadhani unatudanganya.
Sijadanganya.
Are you sure?
Yeah.
Haina story yote kwa sure.
Hapana. Na haina, najua huenda inaweza ikanikuta kwa sababu nilichokiimba mule inagusa moja kwa moja jamii husika.
Kwa upande wako sasa.
Kwa upande wangu, haina uhalisia wote.
I know sure. Sure. Moja kati ya story kubwa ni Video King wa Asante.
Yeah. Ndio.
Kuna kitu gani kati ya Video King na wewe?
Video King na mimi si nisemeje ili nielewe, lakini Video King amepatikana kupitia director ambayo alitakiwa aishoot hiyo video.
Okay.
Ina maana yeye ndo anajuana na director, ila mimi nimemfahamu pale pale ambapo tulikuwa tunashoot.
Okay. Safi kabisa. Bana, kwa upande wa wasanii wa kike nyanda za juu kusini, nikizungumzia Iringa, Njombe, Makambako mpaka Mbeya yote, bado kama mnajivutavuta hivi, hii shida ni kwa sababu ya jinsia yenu, hampo sharp, ama kuna watu fulani hivi wanawadidimiza nyinyi msionekane?
Ndio. Nafikiri kitu kikubwa ni kwamba supporter.
Supporter. Okay. Kwa upande wako unataka supporter ya aina gani? Yaani uone kabisa hapa sisi tunatoboa.
Unajua mtu anaweza akakusupport kwa upande pia wa ushauri, au anaweza akawa na pesa akakusogeza kiasi fulani, lakini pia akawa na connection akakusogeza, lakini kama huna vitu vyote basi ndio hivyo unajikwamua tu we mwenyewe mpaka pale ambapo utaona Mungu anakuinua.
Okay. Kwa upande wenu nyinyi kama wasanii huwa mna link pamoja, bondi zenu zikoje kwa wasanii wa kike?
Kwa wasanii wa kike huwa tuna link pamoja.
Sure. Nani rafiki yako wa ambao mna share naye sana link?
Smile Kiss. So ndo mtu ambaye na namba yake na namfahamu pia.
Oh, Smiley Kiss.
Au wengine nawasikia tu lakini sijawahi kuwaona na hatujawahi kushirikiana.
Okay. Ah, okay. Unadhani tunakwama wapi?
Sijajua, siwezi nikatoa jibu kamili.
Wewe si msanii? Eh? Tunakwama wapi? Endelea na tukwamisha.
Sijajua.
Kweli? Okay. Anyways bana, of course ngoma yako kali, Asante. Moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi challenge niliziona ni nyingi sana sasa hivi watu wakizi challenge. Kwa upande wako ukiziona hizo challenge zinakupa impact gani?
Challenge mbalimbali ambazo zimefanyika zinanifanya yani ile kupata matumaini kumbe kile kitu ambacho nachokifanya kinakubalika.
Safi kabisa. Na mimi nataka nifahamu kitu kimoja kwa upande wako ulikotoka, familia pamoja na mtaa unakoishi, wanakuchukuliaje sasa hivi?
Wananichukulia kama mwanajamii mwenzao, familia, lakini pia
Star mkubwa sasa hivi.
Unajua nini? Siwezi, mimi ni msanii lakini bado sijawa star. Yaani siwezi nikajipa ustar kabla sijawa ustar, ila ndo naelekea katika hiyo stage.
Okay. Bado hujawa star.
Bado sijawa star.
Kweli? Kwani kuwa star mpaka ufanye nini?
Si kama hivyo, yani kama kuwa star kwamba ngoma unazozitoa, mimi nafanya kazi nzuri zinakubalika, ndo kama hivyo unavyoona naendelea kujikongoja. Stage ambayo nilitoka ni tofauti na ambako naelekea. Ina maana kuwa star nadhani ni kukubalika zaidi na mashabiki na nini na nini. Kwa naelekea hiyo stage kwa sababu naona watu wengi wananikubali kama hivi.
Okay. Ili uendelee kulinda mtaji ulionao, fan base ambao uko nao sasa hivi, unataka uepuke kitu gani?
Kwanza unatakiwa uepuke mtu anapokupa ushauri, utakiwi inategemea unavyopokea. Ukiuchukulia vibaya unaweza kukatisha tamaa au ukaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo unachukua ushauri, unachanganya na lako, unaendelea kukanyaga.
Okay. Comment gani zinakupa hasira kwenye muziki wako?
Mtu akinipa comment mbaya au nzuri ndio zinazidi kunipa nguvu zaidi ya kuzidi kusonga mbele. Yaani hakuna comment ambayo inanikatisha tamaa zaidi ya kunizidi kusema niongeze kasi zaidi katika muziki wangu.
Okay.
Kwa sababu kukatishwa tamaa kupo, changamoto zipo, ila unatakiwa ukabiliane nazo.
Okay. Kwenye safari ya muziki naamini kila msanii ana favorite wake. Kwa upande wako, favorite wako artist kwa upande wa kike unamsikiliza na kumtazama, unajimaliza naye ni nani?
Wako wengi ila kati yao ni Nandy na Zuchu.
Oh, Nandy na Zuchu wamewainspire watu wengi sana. Unadhani kwa nini wadada wengi wanaojitafuta sasa hivi wanapata nafasi ya amini kwamba wanakuwa inspired na Nandy na Zuchu?
Napenda kuzungumzia kwa upande wangu, kila mmoja ananivutia kwa namna wake. Kama Zuchu, napenda vile performance, lakini pia namna ya uimbaji wake kama hivyo. Lakini Nandy napenda sana kwenye upande wa zile vocal zake anazozitumia, kwa nazidi kuongeza kitu.
Okay. Ushawahi kufanya cover ya Nandy au Zuchu?
Hapana.
Why? Unawakubali lakini cover zao hujaifanya, yani hujaifanya kitu chochote kuhusiana na wao. Watajuaje kama bana mimi kuna mtu ananikubali?
Nafikiri mipango ikaa sawa nitafanya, lakini kwa sasa sijafanya chochote.
Okay. Yes, bana mtazamaji wa KGTV na mfuatiliaji wa kipindi cha The Blacklist, umemsikiliza Zandy na kumtazama pakubwa sana mambo yake makubwa akizungumza safari yake ya muziki, lakini pia kile alichokuwa anakikusudia katika maisha yake ya muziki. Bana, tunapata break na turejea tena. Ikumbuke kwamba tuko powered by Ponya Product.
Je, unakabiliwa na changamoto za macho? Ponya Eye Drop hutokomeza tatizo la mtoto wa jicho ndani ya wiki 2. Ni product inayoweza kumaliza tatizo la presha ya macho, glaucoma na matatizo mengine ya macho.